Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye hii hapa YouTube channel ya Jires Umela ambayo inakuwa inakupa habari mbalimbali ambazo zimetokea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwenye uwanda wa burudani, michezo na sehemu nyinginezo ambazo zinakuwa zinahusika kwenye maisha yetu ya kila siku. Na leo tunamwangazia kijana wa Kimaasai kutoka jamii ya Wamasai. Huyu anafahamika kwa jina la Kili Paul ambaye hivi sasa amezidi kutikisa nje ya nchi kutokana na kipaji chake alichonacho cha kuimba nyimbo za Kihindi. Kwamba anaangalia nyimbo za mastaa wa Kihindi ambazo zimeteka dunia, alafu anakuwa anazirudia na kuziweka kwenye mitandao ya kijamii hususan TikTok, Instagram na kwingineko ambako anataka kuziweka yeye mwenyewe. Sasa kabla sijakujuza ni kitu gani ambacho Kili amefanya hivi sasa kipya kabisa, nipende tu kukujuza kubonyeza neno subscribe ambalo linapatikana hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zimewekwa, na ukibonyeza hilo neno mambo yatakuwa shwari kabisa. Lakini pia usisahau kushare hii hapa post ili uweze kuwafikia watu wengi. Usisahau kutoa pia maoni yako kwenye hiyo sehemu ya comments ili mambo yawe vizuri kabisa. Sasa Kili bwana ametembelewa na shirika la utangazaji la Uingereza kupitia BBC News Focus on Africa, na mtu ambaye amemtembelea ni mtangazaji, ni Mtanzania lakini anafanyia kazi nje ya nchi, anafahamika kwa jina la Salim Kikeke, ambaye na yeye pia amekuwa akipeperusha sana bendera ya Tanzania kimataifa kwa kuvitangaza vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya mipaka ya Tanzania. Sasa Salim Kikeke amemtembelea Kili Paul nyumbani kwake kabisa kutaka kufahamu ni vitu gani ambavyo anavifanya na vimemfanya azidi kuwa mkubwa zaidi duniani. Kili anasema kwamba kupitia BBC News, sasa anasema kwamba yeye binafsi hakujua kwamba kitu ambacho anakifanya kurekodi vipande vya video kwenye nyimbo za Kihindi kama atakuja kuwa maarufu kama ilivyo hivi sasa. Lakini hivi sasa Kili Paul pamoja na dada yake ambaye anafahamika kwa jina la Neema wamezidi kuwa maarufu kutokana na video hizo kupendwa hususani na watu wanaotoka Uhindini, kwa maana kwamba ya Wahindi ambao ndo anazirudia nyimbo zao, wanapokuwa wanaziona basi wanakuwa wanafurahia. Na amekuwa akipokea wageni mbalimbali kutoka nje ya mipaka ya Tanzania wakienda kumtembelea nyumbani kwake kutaka kujua namna gani ambavyo anaishi, lakini pia namna gani ambavyo anakuwa na rekodi hizo video ambazo zimezidi kuchukua nafasi kubwa zaidi kimataifa. Sasa Kili Paul hivi sasa tunaweza tukasema kwamba ni moja kati ya vijana ambao wanawakilisha vizuri kabisa Tanzania na jamii ya Wamaasai kwa ujumla, kwa sababu namna ambavyo anatumia utamaduni wake kulitangaza taifa, analitangaza kwa njia ya kipekee sana. Hebu kwanza tufahamu ni kipi ambacho Salim Kikeke kupitia BBC News Focus on Africa wamezungumza na Kili na familia yake kwa ujumla.
This is what he does for his day job, looking after the family business. And this is what he does on his spare time. His videos have been attracting a lot of attention here in East Africa, but they have been a huge hit in India.
In the beginning, it started as a joke. I was just having fun and enjoying. I didn't know that it was going to blow up and become this big right now.
He doesn't speak a word in Hindi, but his lip-syncing performances are almost of Bollywood levels.
I practice a lot. It takes a lot of time. I actually sit down for the whole day and try to learn each word, word by word, and how they pronounce it. I go on Google, I Google it, how do they pronounce it. I play the music and then I put it in a slow, on YouTube, you can slow down, yeah? So I slow it down to listen very carefully how they pronounce the word. And
Creating a standard video clip would take from 2 to 4 days, involving a lot of research. He lives in a tiny remote village a few hundred miles from the commercial capital of Dar es Salaam.
the connection out here of internet is very good. It's just that I have to charge my phone at the village and then I can get to use the internet.
The experience has been so nice that Kili has decided to bring his sister on board.
Tunakula vizuri kwa sasa, Tunaishi vizuri,
We eat well, we live well, and it makes us happy when making the videos. It brings happiness.
zinatupa furaha.
The family here, however, is not quite impressed by what they are seeing.
When we ask him, he doesn't say anything. We want to know what the benefits are. What are the consequences?
My concern is, I don't understand the whole thing. What are the benefits? What's next? I haven't got a proper explanation.
Kilimanjaro is enjoying his newly found fame, while his family may not fully approve of what he is doing, but he is so determined to keep on trending.
How are you?
Fine. Oh my God.
And as we were filming, a family from India on holiday here in Tanzania arrived just to see Kili. Unlike many other social media influencers around the world, he isn't making any money yet from what he's doing. The younger generation is looking up to him, while the older generation is frowning on him. No pressure, as his videos continue to become popular thousands of miles away. Salim Kikeke, BBC News in Tanzania.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana, tunaweza tukasema kwamba Tanzania inapaswa kujivunia, na kwa sababu Kili amekuja na ubunifu. Unajua kwenye maisha anakuambia kwamba you have to think global and act local, msemo wa Kiingereza huo, kwa maana kwamba inatakiwa kufikiria kitu ambacho unakifikiria wewe kukifanya, ukifikiria kwa uwanda wa kimataifa, lakini wewe na uwezo wa kukifanya kwa njia ulizonazo nyumbani kwako kwenye taifa lako. Kwa hiyo Kili yeye amefikiria kimataifa, lakini amefanya kwa njia ya Kimasai ambayo ni local way, tunaweza tukasema kama Watanzania na Afrika kwa jumla, ni suala la kujivunia kuona kwamba kipaji cha kwake kinakuwa kinaenda viral zaidi, kinaenda kimataifa zaidi, na watu wengi wanazidi kumfuatilia.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana, tunaweza tukasema kwamba Tanzania inapaswa kujivunia, na kwa sababu Kili amekuja na ubunifu. Unajua kwenye maisha anakuambia kwamba you have to think global and act local, msemo wa Kiingereza huo, kwa maana kwamba inatakiwa kufikiria kitu ambacho unakifikiria wewe kukifanya, ukifikiria kwa uwanda wa kimataifa, lakini wewe na uwezo wa kukifanya kwa njia ulizonazo nyumbani kwako kwenye taifa lako.
Na hivi sasa nyumbani kwake inaelezwa kwamba wanatembelewa na wageni kutoka nchi za nje, kuanzia Wahindi wenyewe ambao wanafanya nyimbo zao, lakini pia nje mabara mengine ulimwenguni. Nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo linapatikana hapo chini, sehemu ambayo imeandikwa Jireh Umela TV, alafu subscribe, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa na utakuwa wa kwanza kupata taarifa pindi tu zinapokuwa zimewekwa.
Kwa hiyo Kili yeye amefikiria kimataifa, lakini amefanya kwa njia ya Kimasai ambayo ni local way, tunaweza tukasema kama Watanzania na Afrika kwa jumla, ni swala la kujivunia kuona kwamba kipaji cha kwake kinakuwa kinaenda viral zaidi, kinaenda kimataifa zaidi, na watu wengi wanazidi kumfuatilia.
Asante sana, naendelea kutufuatilia kila siku. Na hivi sasa nyumbani kwake inaelezwa kwamba wanatembelewa na wageni kutoka nchi za nje, kuanzia Wahindi wenyewe ambao wanafanya nyimbo zao, lakini pia nje mabara mengine ulimwenguni. Nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo linapatikana hapo chini, sehemu ambayo imeandikwa Jireh Umela TV, alafu subscribe, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa na utakuwa wa kwanza kupata taarifa pindi tu zinapokuwa zimewekwa. Asante sana, naendelea kutufuatilia kila siku.